Thamani. Pande nini? Kuwa na bidii ya kwako ambayo mtu mwingine ana katika vitu vyako. Kuwa na bidii ya kwako ambayo mtu mwingine ana. Magari yote yanaondoka saa 12, lakini gari ya Sauli inafika saa 12, mengine inafika saa 4. Barabara ni ile ile, matrafiki ni wale wale. Semeni. Sauli alipita juu ya anga saa 12 liko Mbeya, mengine mpaka saa 5 ya usiku. Hivyo ndio vizuri?
Amen.
Ni kwa sababu gari la Sauli lina spidi za kwake. Semeni. Lina vitendea kazi vya kwake ambao magari mengine hayana.
Amen.
Kinachotufanya sana walokole kwenye ufalme wa Mungu tuonekanike hatuna vitu vya thamani ni uwepesi wa kuigaiga vitu. Unataka uombe kama fulani anavyoomba. Semeni. Ukeshe kama fulani anavyokesha. Unataka utoe kama fulani anavyotoa. Semeni. Ukitaka ujipandie thamani, uwe na bidii ya kwako kama wewe. Wewe kama wewe. Yesu amekuita wewe kama wewe. Anakusikiliza wewe kama wewe. Anakubariki wewe kama wewe. Uwe na hiyo, utafanikiwa.
Amen.
Walokole wa siku hizi wanaulizana, kwani unakutoa shilingi ngapi sasa? Buku. Basi mimi buku. Ukifika kwenye mji wowote, kwenye mkoa wowote, kufanya huduma, usiende kwa wenyeji kuwaulizia nyie mnafanyaje huduma. Ukijua wanafanyaje huduma, ukijua basi wewe boresha. Usifanye kama wao wanavyofanya. Ingawa itakuwa ni ngumu sana kueleweka, lakini unavyoendelea mbele utaeleweka. Maana yake lolote lile litakufanya uwe tofauti nao.
Amen.
Sema jirani, unaelewa? Hivi wangapi wanaelewa ninachoongelea hapo? Ninachokizungumzia kwenye wokovu ni kama kampuni. Bidii yako ndio itakufanya wewe uwe na thamani. Bidii yako ndio itakupandisha. Nasema pokea upako wa kuongezea bidii kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kuongezea bidii kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen, sema amen. Sema jirani. Kumbukumbu, Proverb, Mithali 12:27. Mithali 22, 12:27. Pigie Bwana makofi. Mimi nishakwambia siwezi kuja kufanya makosa. Semeni. Bidii ya kwake sio bidii yangu. Ona vizuri? Mwenzangu amewekeza bidii redio zote. Semeni. Yuko kwenye TV, mara maombi ya saa 8. Semeni. Mara maombi ya nini? Mimi nikitoka hapa nyumbani, nikifika kule oga maji ni starehe. Si yani hivi unajua vizuri? Uache wivu, lazima ujue yule mwenzangu anafanya nini. Wanawake wengine bwana wamepata madanga. Wamepata madanga ndio maana wana vitu vizuri. Mwenzio ameamka, semeni. Ameamka asubuhi anajua mtaa fulani wanataka maandazi, kapeleka maandazi. Semeni. Ametoka pale anajua huu muda wa saa 6 wanafunzi wanataka miogo, kapeleka miogo. Semeni. Anajua huu muda fulani kuna mahali fulani mafundi anataka kitu fulani, kapeleka kule. Utafanana naye? Akimiliki akiwa na vitu vya thamani anaweza kumsema amepata danga. Maana yake tafsiri yako inajitukana. Wewe una shepu mbaya. Hivyo na vizuri? Sikiliza. Sikiliza nikwambiaje. Wangapi vyama vya siasa tunavijua? CCM ina sera yake, ila ni chama cha siasa. Chadema ina sera yake, ila ni chama cha siasa. ACT Wazalendo ina sera yake, ila ni chama cha siasa. Wote wanagombania kiti cha urais. Kwenda juu ni mapambano. Kuwa na thamani ni mapambano. Sera Yako ndio itakufanya uonekanike. Sala yako ndio itakufanya uonekanike kuliko watu wengine. Pokea bidii kwa jina la Yesu. Sasa hata maombi ya kumwombea hauna, kumuinua mikono hauna. Hiyo ni nzuri, eh? Ni nzuri, eh? Nikwambia bidii yako ya tofauti, ile bidii katika maombi, uwe na maombi kama tofauti na wenzako. Hata mkiwa kwenye kikundi cha maombi, mkiomba, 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 semeni. Wenzao wanavyotoka, wewe baki. Semeni, jiombee, kitakuongezea neema. Siku moja ukifika mbinguni kamuulizie mwanamke Hana wakati hata mtoto. Semeni, wameenda Shilo, wameomba, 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 wenzao wanaenda, yeye akarudi. Semeni, Mungu akaiona bidii ya Hana ni tofauti na wale. Akamwambia hakika majira kama haya thamani yako itapanda, utapata mtoto. Haikoshuki. Kilichokupandisha ni bidii ya tofauti. Hivyo kama unanielewa? Ukimwona tu mtu amefanikiwa, yule Freemason, semeni. Kidogo tu mwenyewe, nakwambia yule, nakwambia yule. Yaani vitu vyake. Angalia bidii yako vipi? Wewe sio mwanafunzi. Sasa mwanafunzi eti unalala saa 4, unaamka saa 12. Utafaulu kweli vizuri? Never. Haitakuja kutokea. Ukitoka dirishani wangu ni bidii yako. Dirishani wangu ipakaliki ile mama. Sema. Sema. Miaka hiyo mimi wakati nasoma hii forfika mimi sikuwa situmii forfika yote ilikuwa kichwani. Ukipewa forfika ya 9 nakwambia fulani. Forfika huyu jamaa mchama anachukua akili zetu. Ilikuwa sio kweli. Mimi nikitoka shule sina muda wa kucheza. Niko makaburini kujisomea. Niko peke yangu. Nikitoka kwenye makaburi kule kujisomea usiku nikilala saa 4 nimeamka. Nipo najisomea. Mimi darasa zima nibadilishe, ilikuwa nafunga kama huku juu. Sasa mimi hakujua kwa nini nafunga huku juu kwa sababu ya mangunya. Wakajua eti akili ziko huku juu. Hivyo ndio vizuri. Hivyo ndio vizuri. Hapo wanafunzi msikize vizuri. Form 3 nikapata shida kubwa sana, sikuwa siendi. Semeni. Lakini nikijua wanasoma topic fulani, nikichukua daftari, mimi nikisoma natafuta past paper, semeni, naanza kufanya maswali, kuuliza maswali. Siku ambayo nikienda shuleni naongoza test ya kemia, siendi shuleni. Anachukua akili zetu huyo. Au watu kafanikia kila mama na mama. Eti kila siku naamka eti ukifika tu nyumbani. Tena kesho. Alafu na mwenzio ambao akipiga magoti hapa masaa matatu, masaa mawili, hauwezi ukafanya naye, hauwezi ukalingana naye. Utasema maneno ya udhaifu, weka bidii kwa kila jambo utafanikiwa. Mimi nakuelekeza ukweli.
Amen.
Wewe ukiona tu nusu saa baba kwa jina la alafu mwenzio ambaye anajifunga, semeni, anaomba pale, anaomba anaacha kitanda chake, semeni, anaomba anasema Mungu tembea na mimi, uwezo kufanana naye. Utasema sana kuwa si wanatumia nini nini na nini, ni kwa sababu hujatia bidii. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Wenzio wanafanya biashara, ikifika muda wanaenda kwenye matambiko na hapo makaburi siku 3. Semeni, wewe hata mkesha wa siku moja hauna. Hata mkesha siku moja kwa nitakwenda mule nitamwambia Mungu ninagaragara kwa ajili ya biashara hauna. Unanijua vyema Bwana, anakujua ni mvivu. Mungu anakujua nini? Mimi nakuelekeza ukweli. Ukitaka kuwa tofauti, inua bidii yako.
Inua bidii yako. Bidii itakufanya kama unateseka, eh? Itakufanya kama inakutesa fulani. Lakini bidii ikaanza kukuzalia matunda. Nakwambia watu watakujua kuna mtu fulani kazaliwa, kuna mtu fulani. Bidii. Ila kuangalia futui. Nini? Nini? Season. Una kama saa sita. Angalia, angalia, angalia. Ila tukikwambia maombi unasingizia sana. Ukifika mbinguni utakuja kunikumbuka mimi nakufundisha injili yako. Kitu cha kwanza Yesu ambacho alifundisha wanafunzi wake ni bidii. Alikuwa anawabeba milimani. Semeni, wanakesha, anawabeba, anawafundisha bidii. Ufalme wa Mungu, baraka za Mungu, heshima za Mungu hazipatikaniki kwa watu wadhaifu, zinapatikanika kwa watu wenye nguvu, wenye bidii sawa, hao ndio watazipata. Hapo usiponielewa utanielewa tu. Wewe unanielewa? Yeah. Wewe kila wakati subiri mwanangu. Mimi nakwambia ukweli, subiri. Wenzio anashika Biblia, sema akisema leo nitasoma vifungu fulani, akisoma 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 akisoma, semeni, anainama. Mungu wewe ambaye ulimwitikia Danieli kwenye tundu la simba, upo mahali hapa, semeni, nakupiga magoti niitikie na mimi. Anaongea na Mungu kama jirani yake, semeni, najua uko hapa Mungu, niitikie na mimi, niitikie mfalme, niitikie Mungu wa kabila na Simba wa Yuda, niitikie Bwana. Amepiga magoti dakika ya kwanza, dakika ya 10, 20, 30, semeni ninakuita. Akisema ameni, akifanya kwa mwaka, hawezi kufanana na wewe, hawezi kufanana na wewe, hawezi kufanana na wewe. Ambao wamejaa tu udaku wa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wasingizi, wazinzi, zuri zini naye ndio umejiombea. Watumishi wapiga pesa, mpiga mapepo afadhali. Umejaa udaku tu. Udaku tu ndio watumishi wa Mungu. Yaani mimi siwaamini watumishi wa Mungu wowote. Nani anakuamini wewe tapeli mkubwa? Nani anakuamini? Tunaomba tu kukuambia. Hawezi. Hawezi. Wengine akitoka huko akiweka Biblia. Ndio maana Biblia za hapo zote zimechanika huku, zingine zinabakia vitu. Jumatatu, Jumanne, ikifika Jumapili asubuhi, wow, Biblia yangu iko wapi? Huwezi ukafanana. Ndio maana kwenye Biblia wewe hauitwi mwokovu, kwenye Biblia inakuita mwanafunzi. Maana yake kuna essence yako kwenye